Juu ya msalaba. Nini alisema? Alisema, Mungu Baba, wasamehe hawa kwa sababu hawajui. Unafikiri alikuwa hana mamlaka ya kuwafanya wale wote wafe pale? Kwamba sasa nyinyi mnanisulubisha nyinyi, eh? Sasa naamuru moto ushuke watatike wote mfe mjini. Mamlaka alikuwa nayo mkononi mwake. Mamlaka alikuwa nayo kwenye kinywa chake. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema moto shuka, tafuna wote hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alijua kuna kitu kinaitwa msamaha. Kwa nini hawajui? Hata huyo anayekupiga ngumi leo hajui. Hata huyo anayekuja na kutukana leo hajui. Hata huyo anayekuja kukusemea vibaya na kuletea umbea hajui madhara ya umbea. Yeye alimradi anajua amekufikishia ujumbe ili akusaidie, kumbe anakupoteza. Hajui. Kwa hiyo Mungu anasema msamehe. Kwa nini? Hajui atendalo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wanaonielewa washangilie makofi mengi sana. Chapa makofi mtu anayenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima tujifunze kuachilia msamaha katikati ya watu ambao wanatukosea. Lengo ni kufungua mlango wa kufanikiwa kwenye malengo uliyojiwekea, ya kwamba unahitaji kupata wani, unahitaji kusonga mbele, unahitaji kufanikiwa kwenye elimu, unahitaji kufanikiwa kwenye maisha, unahitaji familia yenu ama ukoo wenu ukue kwa kiwango gani, unataka patikane rais, waziri, kiongozi mkubwa kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Lazima ujifunze kusamehe. Kwa nini? Unapoomba maombi yote, lakini kwa sababu ndani yako haujaachilia kitu la msamaha, kwa hiyo ile milango haifunguki. Ni sawa na kwamba unasukuma, unafikiri unafungua, kumbe unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Unasukuma mlango kufunga, unafikiri unafungua. Kwani unapiga maombi mengi sana, ibada unafanya ndiyo, sadaka unatoa ndiyo, lakini kwenye moyo wako kuna kitu kipo ambacho kinaitwa msamaha. Haunaga, hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu asema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Na sikiliza nikwambie, hakuna kitu ambacho kimeshikilia mafanikio kama hilo eneo. Hilo eneo ndio limeshika mafanikio. Omba utakavyoomba, funga funga utakavyofunga, toa sadaka utakavyotoa. Nilienda mahali kupiga injili, nikakutana na mtu mmoja ana mapepo. Alafu lile pepo likaanza kunipiga mkwala. Linasema, sasa sikiliza, wewe nani? Wewe nani? Nakuuliza wewe nani? Wewe unaniona mimi nani? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema unataka kufanya nini? Wewe unajua nataka kufanya nini? Majibu unayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikajua kwamba hapa anataka kuomba kwa ajili ya hiyo roho itoke hiyo binti. Alafu nikasema sikiliza, wenzako walikuja walifanya mkutano hapa siku 7 na kila siku walikuwa wanamwombea, wananiombea, wananiombea, wameshindwa. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wenzako walikuwa kwanza wengi wakashindwa. Siku 7 mkutano wa wiki nzima, kila siku piga fire haitoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haikutosha, pepo lile likanipiga mkwala wa pili. Nikasema sikiliza, hiyo tu haitoshi. Sikiliza, baba yake mwenyewe alitoa na sadaka. Baba yake mwenyewe alitoa na nini? Na sadaka ya kuniondoa mimi hajaweza. Wewe na ni pepo linanipiga mkwala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sio kama mnanielewa, lakini baadaye Mungu akaanza kunisemesha ya kwamba kuna vitu viko hapo. Kitu gani? Msamaha. Yule binti alikuwa ameweka vitu vingi sana. Hapo moja ya vitu ni wazazi wake ameweka moyoni. Na mzazi wake alikuwa mchawi. Akawa mjui. Kwa hiyo alimlaani mzazi. Laana ikatembea kwa sababu kutaka kusamehe. Pepo akapata nafasi, akakaa. Akapata.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu akaniambia sasa, sikiliza, kwa sababu huyu ni mwamba, ana ngozi ya mamba, vua hiyo kwanza, hapo mtandike yeye. Ndipo ikamsambaratisha. Lakini the point ya shetani kukaa pale ilikuwa ni kwa sababu hajataka kusamehe, na kwa kukosa kusamehe, shetani aliona aliogopa, akaingia akakapo, akabanza na kwanza kama hapa hatoki huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo lazima ujue kuna kitu kinaitwa msamaha kwenye maisha yako. Mungu anasema samehe hata saba mara 70. Sasa hapa Mungu amezungumzia hata kwa siku moja, kwa siku moja, kwamba ndugu yako akikukosa kwa siku hii moja akaja hata mara saba, msamehe. Akisema nimetubu, amerudi asema nimetubu, msamehe. Je, moyo unao? Moyo unao wa kusamehe hata saba mara 70, mara saba, huyu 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 huyu, afu kitu hicho hicho, moyo unao? Bwana Yesu asifiwe. So mwaka 2023 tunataka ufanikiwe, na njia au mlango mojawapo wa kuweza kufikia malengo uliyojiwekea ili ufunguliwe milango ya baraka, lazima achia msamaha ili Mungu ajibu ile haja. Mungu ashughulike. Ndio maana tunapokwenda mbele za Mungu tunaomba mbele za Mungu kwa toba. Toba ni kuachilia msamaha, badiliko. Kwa hiyo unapotengeneza badiliko lazima